Kwenye miaka 8 ya nyuma hii Simba kacheza hizi hatua mara nyingi kuliko Al Masry. Na ndio maana mimi ukiniuliza Simba anaingiaje kwenye huu mchezo, Simba anaingia kama giant, Al Masry anaingia kama underdog kwenye huu mchezo. Na sitoshangaa Simba akapata suluhu kule au Simba akashinda kule nyuma Al Masry. Sitoshangaa.
Ilivyoonekana.
Unajua Azam ni wanafiki sana. Yaani goli kafungwa Chazi Abeli, alafu anamuonyesha Aishi Manula.
Wanamuonyesha mtu
Sasa unajiuliza Aishi Manula ndo alofungwa lile goli.
ala kuna kipa
Aishi Manula, yaani Aishi Manula limemuuma kama lile goli kafungwa yeye.
kama la Balama vile. Unalionaje wewe?
Aishi Manula kashafungwa sana yale magoli. Na ndio maana lile goli lilivyofungwa, baada yule mwenye kamera kumulika yule goalkeeper anapopata tabu na lile goli lilivyofungwa, anahamisha kamera na kumpeleka Aishi Manula. Mbona unataka ugomvi na Aishi Manula?
Mimi si nimekwambia tu shehe.
Hawa Azamu, kwa sababu goli limefungwa huko, Aishi Manula yuko kule, unampeleka vipi kamera kule? Aishi Manula anahusika na nini? Kucheza. Kwa mara ya kwanza mwenyewe kapata kukaa kwenye benchi la ufundi, jambo la kumshukuru la kumfariji mwenyewe.
Alikuwa na
Leo hii anafungwa Abel, unapeleka kamera kule. Azam, acheni unafiki. Unafiki. Wewe lile goli.
maneno imezua balaa jana.
She. Goli lile kama lile ameshafungwa Aishi Manula dhidi ya Morrison. Nilikuwa nakumbuka ni free kick, mechi inamalizika goli 2-1 bila, Yanga anashinda. Lakini mechi kama ile, goli kama lile kashafungwa Aishi Manula dhidi ya Stephane Aziz Ki, free kick hiyo.
Ndio.
Kama sikosei mechi inamalizika 1-1. Goli kama lile Aishi Manula kashafungwa na Balama Mapinduzi.
Balama Mapinduzi.
Yaani kuna uwezekano mkubwa ikawa madhaifu ya Aishi Manula ni kufungwa magoli ya mbali. Sio Aishi Manula tu peke yake. Kamara Pimpin kashafungwa dhidi ya Coastal Union. Diarra kashafungwa dhidi ya Ken Gold. Diarra kashafungwa dhidi ya Dube pia kashafunga Diarra.
Na Dube. Dube shafunga.
Diarra kashafungwa, nakumbuka mchezo ule ule dhidi ya
Chikola yule.
Chikola kashamfunga sana. Kwa hiyo ni magoli ambayo yanawatesa sana magolikipa. Na ni magoli ambayo kama ikitokea mechi inamalizika kwa kufungwa, lawama kwenye hii miaka 50 na nyuma. Kwa hiyo ndio kitu anachotaka, na sio Simba kushinda tu. Simba anahitaji kushinda kwenye huo mchezo, lakini pia anahitaji kuvunja utawala wa Yanga.
Awafunge mdomo wana Yanga.
Na ndio maana nikakwambia kwenye mchezo huu kwangu mimi namuona Al Masry ni kama underdog, hana nafasi ya kumfunga Simba moja kwa moja. Simba akikubali kutolewa dhidi ya nani, itakuwa ni ujinga wake mwenyewe.
Na Masri timu wanayo.
Wewe unakataa Simba hana timu?
Mimi nimekuuliza.
Sawa.
Sasa mbona unataka kunikimbia?
Ngoja sikukimbii. Wewe unaamini kwamba Simba hana timu?
Mimi nimekuuliza wewe, mimi nataka nijue jibu lako. Mimi jibu langu na timu wanayo.
Mimi jibu langu Simba timu anayo.
Na anaweza akapambana akapata matokeo.
Ya, akipambana anapata matokeo.
Naam, sauti ambayo unaisikia ni Tachi wa Bipo. Mbele yako tumekutana naye tena, kipenzi chenu Dosa. Tuje kuzungumza mpira wa Tanzania. Tunazungumza ukweli na uwazi, utabaki we mwenyewe sehemu gani ya kweli amezungumza Dosa na sehemu gani amekudanganya. Bwana, mambo vipi?
Mambo safi kwema.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah ala kulli hal.
Tumepoteana kidogo hapa.
Ya, majukumu na haipokiki majukumu.
Ndio.
Unajua ukishakuwa baba, ukishakuwa kaka, ukishakuwa mjomba, kuna mambo mengi lazima uyafanye kwa 100%. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu ametujalia uzima, afya na mambo mengine yanakwenda. Basi ndo kama hivi mpaka leo tunakutana, tunasonga mbele.
Bwana Dosa, mimi niliwaambia watazamaji wangu kwamba wakitaka kufanya matangazo na wewe, niliwawekea namba. Nataka wewe mwenyewe useme, labda usikute wakajua mimi ndo namna gani vipi vile. Nataka uongee na watazamaji wako wa Bipo kabla tujaanza kile kitu ambacho tumekiandaa kuhusu kuongelea na watu kukusikia.
Ya, kwanza moja ya jambo kubwa watazamaji wako wanapaswa kulitambua na kulijua. Kwanza wanatakiwa uiamini Bipo TV. Kwanza wanatakiwa muamini Dosa. Na watakiwa wajue kwamba yule yule Dosa wanaomsikia kule ndo huyu huyu anampata. Kwa maana hiyo kama patakuwa na tija kwenye jambo hilo, namba ndo zile zile.
Bwana, nitakuwekea hapo chini utaziona namba za Dosa.
Na utamtafuta kwa ajili ya business tu, lakini pia kama unataka maongezi naye utamtafuta kwa njia ya WhatsApp pia itakuwa vizuri. Lakini kama swala la business utaweka namba na zeni utampigia. Kama utamkosa basi utatumia kwa njia ya WhatsApp, utakuwa unampata zaidi. Tunaenda moja kwa moja kwa kile kitu ambacho kimetuleta. Jana imeweza kupigwa mchezo wa Simba dhidi ya Bigman. Simba akaibuka na mabao 2-1. Watu walishangaa sana kwa nini imekuwa 2-1 kati ni timu daraja la pili na ni dhaifu. Ilitegemea watu 4, 5, 7 fulani hivi zilizokimbiwa zile.
Bipo, kabla ya kujibu swali lako na kutoa mtazamo kwenye swali hilo, mbona useme kwamba sikukuu imefika?
Hilo sheli linakuja katikati.
Umeweka namba watu waweke Idi Mbaraka, lakini bahati mbaya watu wanaweka matusi. Sasa inasaidia nini? Umepata faraja, umepata nafasi ya kuwa na namba ya mtu ambaye unampenda. Haina lazima kumtukana,
Ndio.
haina lazima kumpa kitu ambacho anasema, isipokuwa anahitaji tu kumpa moyo.
Ndio.
Lakini nimepokea simu nyingi sana za baadhi ya mashabiki mbalimbali, wengine wakiwa ni wa Simba, wengine wakiwa na timu nyingine. Matusi ni mengi.
Kwa tufungie njia ya kawaida, tuache njia ya WhatsApp.
Haina maana kwamba tusiwasiliane nao, lakini tuambie tu kwamba sio vema kumtukana mtu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na vile vile sio vema kumtukana mtu ndani ya mwezi wa Kwaresma, na miezi mingine yote pia haifai kutukanana.
Ndio.
Yani kama itakuwa mawazo hujayafurahia, matusi sio njia sahihi ya kumuelimisha mtu. Kuna namna zaidi ya kuzungumza na mtu mpaka anakuja anakaa sawa.
Naam.
Na ni kawaida hivi vitu tunavyozungumza sisi wazungumzaji, sio lazima kwamba kila mtu kitamfurahisha.
Ndio.
Na ni kawaida mtu kutokukubalika na watu wote, lakini matusi haifai. Niwaombe sana mashabiki zangu wote wa Yanga, Simba, Azam na timu kubwa, timu kongwe ya Coastal Union, wana Mangush. Hii timu yangu ya nyumbani Usisahau.
Ndio.
Huwa mara kwa mara nahitaji kwa sababu ni timu yetu ya nyumbani. Ya, niambie Touch.
Na bwana Simba kama nilivyokuambia jana imeibuka na ushindi wa bao 2-1. Pasi zilipigwa nyingi sana lakini watu hawakutegemea kwamba goli zitaganda zile zile. Kwa nini iwe 2-1? Mchezo umemalizika kipindi cha kwanza tu.
Kwanza ni kongole kwao. Ni kongole kwao kwa kufuzu hatua ya robo finali. Ni target ya kila timu na ni mipango ya kila timu kucheza hatua kubwa kama hizi. Inaweza ukasema ni hatua kwa sababu ni kombe la nani CRDB Bank.
Naam.
Lakini unaweza ukabeza kwa sababu wamecheza na kijitimu kidogo.
Naam.
Ya, lakini kwenye football hakuna timu ndogo. Kwenye football dakika 90 ni zile zile, sheria 17 ni zile zile. Kwa hiyo so far tutampongeza Simba kwa kufuzu hatua ya robo finali, na tunampongeza pia kwa kuona na yeye anajaribu kusogelea kutafuta ubingwa wa CRDB Bank. Hakuna mtu ambaye hajui kwamba Simba ameupoteza ubingwa muda mrefu sana. Kwa hiyo inawezekana hatoki hadharani kuzungumza mpango wake halisi ni nini kwenye CRDB Bank, lakini ukimwangalia kimtazamo zaidi unamwona naye kabisa anaingia kwenye mbio za ubingwa za kwenda kumvua mtani wake ambaye ni Young Africans Sports Club. Jambo ambalo Simba linawaumiza, pengine watazamaji wako wa Bipo hawajui, ni kwa sababu Yanga anachukua ubingwa.
Hivyo?
Yeah, hakuna kingine. Yanga amemtawala Simba zaidi ya miaka 3 hivi sasa. Kama vile Simba alivyomtawala Yanga miaka 4 na Yanga anamtawala Simba sasa hivi miaka 3. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho Simba kitamuumiza zaidi kama vile Yanga anavyofanya vizuri. Na huwezi ukaudharau ubora wa Yanga ambao hivi sasa anao. Na ndio maana upinzani umekuwa mkubwa sana.
Kweli.
Lakini kwenye mchezo wa jana hawakucheza vizuri sana zaidi ya pasi. Wametengeneza nafasi nyingi, wamekosa magoli. Na hii lazima uambie. Licha kwamba Mutale amecheza vizuri sana, lakini lazima useme kwamba alikosa sana nafasi.
Naam.
Licha kwamba Simba walicheza vizuri kwenye pasi zao nyingi, lakini pia lazima wamefanya makosa mengi sana. Na nikwambie, lile goli alofungwa Abel, lile goli alofungwa Abel, kama ingelitokea ile mechi ingekuwa wanacheza na timu fulani pasingekalika brasa.
Angekuwa kama yule anavyoliangalia benchi. Umeona mdogo yako alivyoonekana.
Unajua Azam ni wanafiki sana. Yaani goli kafungwa Chazi Abeli, alafu anamuonyesha Aishi Manula.
Wanamuonyesha mtu
Sasa unajiuliza Aishi Manula ndo alofungwa lile goli.
ala kuna kichwa la
Aishi Manula, yaani Aishi Manula limemuuma kama lile goli kafungwa yeye.
kama la Balama vile. Unalionaje wewe?
Aishi Manula kashafungwa sana yale magoli. Na ndio maana lile goli lilivyofungwa, baada yule mwenye kamera kumulika yule goalkeeper anapopata tabu na lile goli lilivyofungwa, anahamisha kamera na kumpeleka Aishi Manula. Mbona unataka ugomvi na Aishi Manula?
Mimi si nimekwambia tu shehe.
Hawa Azamu, kwa sababu goli limefungwa huko, Aishi Manula yuko kule, unampeleka vipi kamera kule? Aishi Manula anahusika na nini? Kucheza. Kwa mara ya kwanza mwenyewe kapata kukaa kwenye benchi la ufundi, jambo la kumshukuru la kumfariji mwenyewe.
Alikuwa na
Leo hii anafungwa Abel, unapeleka kamera kule. Azam, acheni unafiki. Unafiki. Wewe lile goli.
Limezua baraha jana.
She. Goli lile kama lile ameshafungwa Aishi Manula dhidi ya Morrison. Nilikuwa nakumbuka ni free kick, mechi inamalizika goli 2-1 bila, Yanga anashinda. Lakini mechi kama ile, goli kama lile kashafungwa Aishi Manula dhidi ya Stefano Aziz Ki, free kick hiyo.
Ndio.
Kama sikosei mechi inamalizika 1-1. Goli kama lile Aishi Manula kashafungwa na Balama Mapinduzi.
Balama Mapinduzi.
Yaani kuna uwezekano mkubwa ikawa madhaifu ya Aishi Manula ni kufungwa magoli ya mbali. Sio Aishi Manula tu peke yake. Kamara Pimpin kashafungwa dhidi ya Coastal Union. Diarra kashafungwa dhidi ya Ken Gold. Diarra kashafungwa dhidi ya Dube pia kashafunga Diarra.
Na Dube. Dube shafunga.
Diarra kashafungwa, nakumbuka mchezo ule ule dhidi ya
Chikola yule.
Chikola kashamfunga sana. Kwa hiyo ni magoli ambayo yanawatesa sana magolikipa. Na ni magoli ambayo kama ikitokea mechi inamalizika kwa kufungwa, lawama la kwanza linapelekwa kwa goalkeeper. Mfano mechi ya Simba dhidi ya Coastal Union, goli kama yale limefungwa. Lakini jambo la kushukuru kwa sababu Simba imemaliza ule mchezo 2-2. Lakini kama ingemaliza 2-1 Simba kapoteza ule mchezo. Brother, mpaka leo hii yule Pimpin kama watu wangemtoa imani naye. Wangesema haiwezekani mtu anafunga magoli kama yale. Kwa hiyo sio faa, Simba ameshinda, tunawapa pongezi. Wameingia kwenye hatua kubwa, hatua za kibingwa. Hatua hizo ndo zinaenda kuchuja zile timu kubwa.
Ndio.
Utamkuta Yanga huko, bahati mbaya Azam kashatolewa mapema. Lakini timu nyingine zote zina experience na zina ushindani wa hali ya juu kushindana kwenye hatua kama hizi. Sitaki kuomba Yanga kutana na Simba kwenye hatua ya robo finali. Natamani mpaka kwenye nusu finali mpaka finali ili nione. Huku tumekimbiana huku. Tumeacha maswali mengi, nataka tukutane kule. Kule hakuna kipengele.
Afu kule uwanja tofauti. Inaweza kapigwa mkoani, inaweza kapigwa Zanzibar.
Na hii mechi mimi ninavyomjua Wallace Karia, mechi hiyo inaenda kupigwa Tanga. Hiyo Mzee Karia alivyokuwa na misimamo yake migumu, mechi inapelekwa Tanga. Pap kaingia Yanga na Simba, finali Tanga kwa bake zake. Uwanja mpya tunaenda kufungua uwanja wetu vizuri.
Hatuna habari.
Hiyo hatari babu. Hiyo ataomba po. Na hiyo haina kukimbiana.
Hivyo
Haina kukimbiana. FA unakimbia kwa kipengele gani? Hiyo haina sijui kufanya mazoezi, hiyo haina sijui kufanya nini.
Napelekwa sehemu usimamizi mwingine.
Mwingine kabisa. Njooni uwanjani tupige ngozi tuone nini kinatokea. So mchezo.
Kwa hiyo kwa namna Simba jana walivyocheza, wanaenda kukutana na timu kubwa sasa hivi Al Masry ambayo imemsimamisha Al Ahly, bingwa mara nyingi wa Afrika, lakini imemsimamisha mtu ambaye ana kiwango kizuri kwa sasa hivi, Pyramid ameweza kumfunga katika ligi yao. Anaenda kukutana na Masry. Simba hii unaweza ukaiona kuelekea mchezo wao kwamba inaweza ikapata matokeo mazuri licha ya kutokuwa na sasa hivi na ukaribu sana na wachezaji baadhi kutokana na break ya kimataifa.
Yanga aliwahi kufungwa na Ihefu. Lakini Yanga akaenda kustruggle vikali dhidi ya Mamelodi Sundowns. Yanga kasha kufungwa na timu hapa, lakini Yanga kasha kutoa performance bora dhidi ya Al Ahly. Achana na mechi ambazo wenyewe wanajuana wenyewe kwa wenyewe. Achana nazo hizo. Kuna mechi zinahitaji mikakati na mipango. Mimi kwa mtazamo wangu, mimi kwa akili yangu ndogo, Pyramid ni underdog mchezo huu dhidi ya Simba Sport Club. Pyramid ya nani ama Al Masry anaingia mchezo huo dhidi ya Simba kama underdog.
Masri.
Pesa Simba na machungu sana kwenye haya mashindano.
Na moja ya machungu wa Simba ni kwa sababu mtani wake amefyeka hivi vichaka ambavyo Simba na struggle. Mwaka juzi Yanga alicheza fainali ile kombe anacheza Simba. Simba hajawahi kufika kwenye hii miaka 50 ile nyuma. Kwa hiyo ndio kitu anachotaka, na sio Simba kushinda tu. Simba anahitaji kushinda kwenye huo mchezo, lakini pia anahitaji kuvunja utawala wa Yanga.
Hivyo. Awafunge mdomo wana Yanga.
Na ndio maana nikakwambia kwenye mchezo huu kwangu mimi namuona Al Masry ni kama underdog. Hana nafasi ya kumfunga Simba moja kwa moja. Simba akikubali kutolewa dhidi ya nani, itakuwa ni ujinga wake mwenyewe.
Na Masri timu wanayo.
Wewe unakataa Simba hana timu?
Mimi nimekuuliza.
Sawa.
Sasa mbona unataka kunikimbia?
Ngoja sikukimbii. Wewe unaamini kwamba Simba hana timu?
Mimi nimekuuliza wewe, mimi nataka nijue jibu lako. Mimi jibu langu na timu wanayo.
Mimi jibu langu Simba timu anayo.
Na anaweza akapambana akapata matokeo.
Ya, akipambana anapata matokeo.
Licha ya udhaifu ule watu wanaozungumza kutumia nafasi nyingi sana.
Hiyo si ni kutokana na mechi husika. Lakini ameshafanya nani assessment zake kwenye viwanja vya mazoezi na wamewashasoma nani Al Masry.
Ndio.
Wanajua wapi pa kuanzia. Hatusemi kama Al Masry ni mbaya. Al Masry ni timu kubwa, ni timu ambayo inatoka kwenye ligi bora kwenye bara la Afrika. Hatukatai ubora wao. Lakini ubora wa Simba hivi sasa hatuudharau.
Amuudharau. Sasa wenyewe mlisema pale katikati.
Sikiliza, shida yako wewe una haraka.
Haya twende. Twende Dosa.
Shida yako wewe una nini? Una haraka. Hapa tunazungumzia kombe la shirikisho
Kombe la shirikisho Dosa tunaenda.
ambayo kwenye nchi ya Tanzania yuko Simba peke yake.
Na mimi nilipo hapo hapo shehe.
Awe Simba.
Ndo anasema hivi mimi mwenyewe nipo hapo hapo kwenye kombe la shirikisho. Kuna kombe lingine?
Si ndio awe Simba au?
Sio mimi. Nataka tunazungumzia shirikisho. Simba.
Ndio maana nikasema ngoja basi bipo, ngoja basi, ngoja basi.
Simba si ndo anapeperusha
Twende taratibu. Mimi nimekiri na nimekubali. Kwenye kombe la kimataifa ngazi ya vilabu amebaki Simba peke yake.
Anapeperusha bendera ya Tanzania. Hamna mwingine.
Wewe una lazima niseme bendera ya Tanzania?
Si ndio hamna mwingine?
Simba anapeperusha bendera kwake mwenyewe.
Au kuna mwakilishi mwingine?
Kwani amepewa bendera ya Tanzania?
Kwa hiyo msapoti Simba anapopeperusha bendera ya Tanzania.
Nimesema mimi sizungumzi kumsupport, mimi nazungumza mtu ambaye yupo kwenye mashindano.
Si ndio yupo anapeperusha bendera ya Tanzania, si ndio mwakilishi pekee wa Tanzania?
Si ndio Simba? Wewe ndio unasema. Sasa wewe unalazimisha kwamba napeperusha bendera. Mimi nimesema Simba anatuwakilisha kama Watanzania kwenye mashindano ngazi ya vilabu kwenye kombe la Afrika.
Si ndio mshika bendera wa Tanzania?
Wewe ndio unasema mambo ya bendera. Mimi sikusema mambo ya bendera.
Kwani timu ya Tanzania ambayo imebakia katika michuano ya CAF si peke yake?
Simba, Simba, Simba.
Si ndio nashika bendera ya Tanzania?
Mambo ya bendera mimi sijui. Sio kama ngumi au nani riadha zile.
Haya sawa.
Sababu ngumi ukienda kupigana ndo unapewa bendera ya nchi. Ukienda kupigana na ukienda kukimbia riadha ndo unapewa bendera ya nchi na michezo mingine, lakini kwenye football bado sijaona. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Moja ya timu ambayo ina defense bora kwenye bara la Afrika ni Simba Sport Club.
Ile Chemalone atoa boko sheikh.
Kutoa boko, sikiliza.
Michuano hii sheikh. Mara tatu.
Kutoa boko ni mistake kwa ya mchezaji.
Mara tatu.
Lakini angalia nini Simba amevuna kwenye hizi hatua mpaka hivi sasa. Simba karuhusu goli ngapi?
Simba 2 nadhani kama sikosei.
Karuhusu goli 2, si ndio? Al Masry karuhusu goli ngapi? Kaangalia statistiki yake. Lakini nenda kaangalia kwenye ligi. Simba anashika nafasi ngapi kwenye ligi za nyumbani?
Ashika nafasi ya pili.
Si ndio? Simba ameruhusu goli ngapi kwenye ligi ya nyumbani?
Kama goli 6. 6 kama sikosei.
Si ndio? Kama ukosei 6.
Ndio timu ambayo chache zaidi.
Nafikiri kama itakuwa 6, si ndio? Na kwenye yao mabao 6, Simba magoli mawili wamejifunga. Unaelewa vizuri bipo?
Ndio.
Simba magoli mawili wamefanyaje? Wamejifunga. Moja walijifunga dhidi ya Yanga ambao walijifunga Kelvin Kijiri. La pili, goli la pili wamejifunga dhidi ya Fountain Gate ambaye alijifunga nani? Nani huyu? Chasambi ambaye alitoa taharuki kubwa, si ndio? Kwa hiyo unapata picha timu 16. Timu 16.
Ukimtoa naye 15.
Ukimtoa na Simba ni 15. Timu 4 pekee ndio zimepata nafasi ya kuwafunga Simba Sport Club. Unaelewa vizuri? Simba sikaruhusu goli 6.
Ndio.
2 wamejifunga wenyewe.
Ndio.
Ina maana kafungwa goli 4 kiuhalisia.
Ndio.
Ina maana kwenye timu 15 Simba ameruhusu goli ngapi?
Amefungwa na timu 4. Na timu 4 hizo, angalau nikupe faida kidogo. Na timu hizo 4 kwenye hizo goli 4 Simba wameruhusu mabao mawili mawili. Moja goli 2 dhidi ya Azam. Sikiliza vizuri.
Ngine Kagera Sugar.
Mechi ya pili dhidi ya Kagera Sugar.
Coastal Union.
Na Coastal Union. Ina maana Simba karuhusu goli 8. Yeah, exact. Goli 8. Si ndio?
Ndio.
Ina maana unapata picha kwamba goli 2, goli 2, goli 2. Na zile mbili wajifunga goli 8. Mechi timu ziko 16. Ina maana kuna timu 13 mpaka 12 hazijagusa wavu wa Simba Sport Club.
Kabisa.
Sio maana vizuri hapo? Kuna timu kama 13, 12 hazijafanikiwa kuona lango la Simba Sport Club.
Ndio.
Kwa hiyo hesabu tu ni rahisi, Simba utawapata kwenye clean sheet nyingi. Na ni kawaida ukiwa na clean sheet nyingi lazima safu yako bora iwe ndio bora. Safu yako ulinzi ndio itakuwa bora. Mfano mzuri, wakati Diarra anakusanya clean sheet nyingi, safu bora ya ulinzi ilikuwa ni ya Yanga. Na nakumbuka kipindi kile beki bora alikuwa ni Ibrahim Bacca au Dickson Job. Umeona hiyo hesabu nilokupa?
Ndio.
Hesabu nzuri kabisa. Kwa hiyo mimi ukiniuliza kuhusu mtazamo wangu kwenye mechi ya Simba dhidi ya Al Masry, mimi naweza nikampa Simba kipaumbele kutokana na hizi statistiki zake.
Ndio.
Moja, Simba kacheza hizi hatua mara nyingi kuliko Al Masry. Brother, tuongee kwa kama vile watu wanavyosema yule kanunuliwa. No, tunazungumza by statistic.
Wanakusikiliza?
Wacha wanafurahia maisha.
Wanafurahia maisha.
Atume Mbaraka sio nani tu.
Namba ziko chini hapo.
Simba kwenye miaka 8 ya nyuma hii, Simba kacheza hizi hatua mara nyingi kuliko Al Masry. Na ndio maana mimi ukiniuliza Simba anaingiaje kwenye huu mchezo, Simba anaingia kama giant, Al Masry anaingia kama underdog kwenye huu mchezo. Na sitoshangaa Simba akapata suluhu kule au Simba akashinda kule nyuma Al Masry. Sitoshangaa.
Na imani na kocha Fadlu na kikosi chake kile.
Mimi na imani na kikosi cha Simba. Na timu nyingine zote nina imani nazo vikosi. Lakini nao tunazungumzia Simba kwenye kombe la shirikisho. Na tupo kwenye mashindano mengine.
Ndio wanawakilisha.
Unalazimisha niseme anawakilisha.
Sio ndo sema tena.
Anawakilisha wana Simba wenzake, shida iko wapi?
Si ndo wanawakilisha shirikisho Tanzania? Si ndo timu ya Tanzania pekee inayoshiriki?
Wewe ndio unalazimisha niseme. Lakini mimi nasema hivi, Simba anaiwakilisha Simba.
Sio Tanzania.
Tafanya nichukiwe bure na watu ndugu yangu.
Kwani kuna timu ngapi zinazoshiriki kwenye mashindano ya CAF kwa sasa hivi zilizobakia?
Timu 8 mashindano ya CAF. Si robo finali.
Zilizobakia hapa Tanzania, hapa Tanzania.
Zilizobakia ni Simba. Ni Simba peke yake.
Si ndo wanawakilisha?
Na ndo amepewa kibali cha kufika Terminal 3.
Na kafika alfajiri yake.
Ameshafika tayari.
Na shapata.
Ngoja nje kusikiza shobo za Ahmed Ally anasemaje? Ha?
Anakwambia tuhesabiane mashindano.
Hatari sana. Ni kawaida lakini kipato kuleta majivuno. Mimi mwenyewe siku nikipata, majivuno nitakuwa nayo. Hiyo sio jificha.
Hakika.
Nikipata. She, mimi nilitamba kipindi tunacheza finali
Uliongea mpaka misuli ya.
yote na niliwakebei sana Simba. Niliwadhiaki sana Simba. Sisi tunacheza robo finali ya CAF Champions League, Simba iko shirikisho. Mimi niliwabutua kweli.
Kita nusu fainali. Sasa utama.
Tatukana, tutatulia kutukaniwa mpaka mama zetu Simba akicheza nusu finali.
Utama?
Kwama kwenda wapi?
Sikule kole mpanzo ule na au kwa Debora.
Hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu Simba ana nafasi ya kuvuka zaidi. Na moja sababu kubwa Simba kuvuka kwenye hii hatua, kwa sababu mechi anakuja kuimaliza nyumbani. Itokee Simba kule afungwe goli 5. Maana Simba naye ana tabia kufungwa 5-5. Hilo wasikatae watu wa Simba. Ukitafuta timu iliyofungwa 5-5 mara nyingi Simba ipo.
Ndio.
Kwa hiyo ili Simba atoke kule kwenye mashindano, kule afungwe goli 5.
Ndio.
Kule afungwe goli 3, kule afungwe goli 4. Lakini kama akifungwa moja kule, kama akifungwa mbili kule, mechi inakuja kumalizika Benjamin Mkapa.
Bwana, mimi nataka uzungumze na wanabipo kabla sijafunga kuweka nukta. Zungumza na wanabipo, wanataka kusikia wewe kabla mimi kumalizia.
Wasiache kusubscribe channel. Hilo ndo kubwa. Na tunawapenda kwa namna wanavyotufuatilia.
Kwa namna wanavyotutukana, tunawapenda, hakuna namna. Mtoto akinyea mkono ukatwi.
Ukatwa.
Unafutwa tu.
Unafutwa.
Unafutwa tu. Kwa hiyo watazamaji wako wa Bipo waendelee kuniombea Mungu. Tupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukingoni kabisa. Tupo tunakaribia sikukuu eh?
Naam.
Swala la mbaraka wasisahau. Mbaraka ni maneno tu. Yaani sio kwamba lazima watoe, wanatakiwa waitikie.
Ehe.
Takabalallahu wa minka. Wanatakiwa waitikie tu.
Naam.
Kwa hiyo nikushukuru, leo tutakuwa na muda mrefu sana kuzungumza, lakini siku bado zipo za kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Al Masry. Jumamosi pia kuna mchezo mwingine Yanga dhidi ya Songea maarufu kama Majimaji, na mchezo ambao wa CRDB Benki. Tutakuja tutazungumza vizuri, lakini kwa leo naomba uniache kidogo kwa sababu muda umekwenda na muda mara nyingi sio rafiki sana.
Naam.
Kwa hiyo nikushukuru sana ndugu zangu wa Bipo, watazamaji wa Bipo, msiache kusubscribe channel ya Bipo TV, channel ambayo inapatikana Dosa. Na waambie channel ya Bipo ni ukweli na uwazi.
Kabisa.
Kama unataka mipasho aende kwenye channel nyingine.
Sisi hatutumiki.
Bipo TV ni ukweli na uwazi. Yaani ukitaka jambo lako lizungumze ukweli, njoo tutalizungumza.
Hatutumiki. Na siku zote mtu umuongea ukweli lazima apigwe vita.
Ni kawaida. Ni kawaida sana. Kuna watu sio mpaka leo hawamwamini Rais Samia.
Sheikh, mtihani sheikh. Sasa naitwa
Kuna watu licha Engineer Hersi kufanya makubwa mpaka leo hawamwamini. Kuna watu wa Simba walimkataa Mo Dewji licha ya kufanya anayofanya, walimkataa.
Do.
Kuna watu walimkataa Babra hapa kwa kusimamia msimamo wake yenye ukweli. Kwa hiyo maisha yapo, haepukiki. Lakini mtu akikukataa akukatae kwa hoja.
Ndio.
Aje hapa aseme kati ya Simba na Al Masry nani kacheza hizi hatua mara nyingi zaidi. Inawezekana Al Masry aliwahi kuwa bingwa lakini ni long time ago. Lakini angalia consistency ya Simba. Mara 7 hii ipo kwenye hizi mashindano.
Na anafika hatua ile ile.
Yaani kwenye mara 10 anatolewa mara 2. Kwa hiyo huwezi ukamdharau, huwezi ukamziaki. Kwa hiyo watazamaji wa Bipo wako waambie ukweli na uwazi unapatikana Bipo. Nasema sema kwanza leo niite Dosi ukweli na uwazi.
Hilo
Dosa msema kweli. Usiogope.
imeisha.
Tutajitolea sana kusema.
Sawa, mzee wa ukweli na uwazi.
Watu kane, watu kane, watu dharau, watu fanyaje, lakini ukweli na uwazi tutasema. Lakini waambie wana Simba yule Mutale, waseme naye bwana anakosa sana magoli bwana. Asante sana ndugu yangu.
Bwana, huyu ni Dosa anavyomaliza, lakini usisahau kusubscribe channel yako hii ya Bipo, udrop your comment kwa kile kitu ambacho amekizungumzia Dosa. Na mambo mengi sana tumezungumza, lakini namba ya matangazo ya biashara unaweza kumtafuta WhatsApp, utakuwa umetisha zaidi. Bwana, usisahau kusubscribe Bipo.